Mbingu na nitakuwa pale vile nikitimia ndani yako, ninataka sana we Bwana, na ninahesabiwa haki kwa damu ulinisamehe na utanitukuza vile. Yoeli sura 3, Yoeli sura 3 mstari wa 10. Joel unakamata, ukifika ku Danieli unakamata Hosea, mara moja unapata Joel. Joel Kiswahili Yoeli, Yoeli sura 3. Mungu alishafanya vitu vyenye vinapita ufahamu wako. Hawatakuonea tena, hawatakuonea, si kwa sababu ya mahubiri ya leo, kwa sababu ya upendeleo wa Mungu. Anakamata nafasi yako, anakutimiliza, anakukamilisha, anakuhesabia haki, anasema unafaa, unafaa, no, unafaa. Haleluya! Hautahitajiaka kitu tena. Wamenyakahemba, hautakia beba visombe, sijui viko na chachachia hapa. Unasema jana nimenunua sombe Nyambale, vimuliange viko hapa, vinguruwe vilikufa kuferme, ukiwa beba mugulu, wanataka nipatie mugulu kule kwetu, wanataka nipatie lumugulu wa kababi lwa nguruwe, nasema si Waisraeli hatukulaki vya vile lwa kababi sana. Nikasema asema na watoto, mie na watoto tumeingia. Na wewe sema mimi na watoto wangu tumeingia katika agano la damu ya Yesu, katika agano la Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, Mungu wa Israeli. Baraka zake zote zimekuja kwangu, sitahitaji kitu tena. Wewe unasikiliza kama tuko nahubiria nini? Usikilize kisa tuko naongea. Sasa tusome Yoeli sura 3 mstari wa 9 na wa 10. Inasema hivi: tangazeni maneno haya katikati ya mataifa, tengenezeni vita. Tutengeneze nini kanisa? Vita. Amsheni watu hodari, watu wote wa vita wakaribie, wapande. Manake wazalendo wakaribie, bapatriote wenye biko na amour du patrie wakaribie, wenye wako na wivu wa Bwana. Sema amen. Wale wenye hawatakubali hata mtoto mmoja aende mziwa la moto. Omu atauliza Mungu, inabakia nini nifanye kwa mtoto huyu? Mungu atasema retire upumbafu yako mwenyewe ulionyeshaka mtoto. Ulikuwa na mdanganyo na mpenda, kumbe ulimuua. Mungu atasema mchape fimbo, mtupe nje, na kama iko mrefu kuweye mpeleke mgereza pigiwe. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Ule ndio Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Anasema tutengeneze vita, tusikamate vitu kama mchezo. Maisha usikamate kama mchezo, na pesa usikamate kama mchezo. Wenyewe wanapataka pesa ndio wenyewe viko na msimamo mkubwa na macho nafunguliwa sana. Iko mtu mwenye hapote yake pote yake, iko mtu anakamataka njia hivi. Na wale ambao wanataka badilisha Kongo, kile kizazi Israeli wamekwisha kukitangaza katika nchi yetu.
Na inaonekana kile kizazi kinaanza hapa kwetu hapa. Sema amen. Sasa wanakwenda badilisha vitu. Sema amen. Wanaenda badilisha. Mie kwenye nafikaka hakubaki kigisi kulikuwa, lazima tufanye mabadiliko. Nimeona na wamama wengine wenyewe walitukutaka tuko mmajifu kule Kalemire, wakasema pastor, haiwezekani kukua hivi. Tulifanya kile deba na mamaka bwana. Ndio nikamwambia sana Yesu alizaliwa Bethlehemu katika mavi ya ng'ombe na makondoo. Na akaniambia anasema pastor, haviko vile. Mimi najua sasa ni kweli Yesu alizaliwa kwenye mavi ya ng'ombe na mbuzi na makondoo, lakini akaenda kufia mkapitali Yerusalema. Yesu anaanza chini lakini anaenda juu. Lazima mambo ibadilike. Sema amen. Sema amen. Leta mabadiliko kwenye uko, leta mabadiliko kwenye uko. Baba msitie nguvu, msikuwe sababu woka. Mtu haringiaki hivyo, wewe baba mzima unakuwa na nguvu, force. Unaonesha biceps yako. Kama ni kupasula bakuri na panza mara moja dakika, hapana kukua buyoka buyoka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia, wanasema tutayarishe nini, tutangaze na nini? Tutangaze vita. Okay, verset 10. Fuateni, fueni majembe yenu kuwa nini? Panga. Tutafuta baforgero wakongote majembe yetu wainyorosha igeuke nini? Mpanga. Yes. Na ile hemupanga ya bukondroma ile himiundu hiserpe tuhipeleke na miundu yenu kuwa nini? Mikuki. Basi na mzaifu naye basi muache. Mzaifu alishindwa kupata na jembe. Tukiangalia na humu mpasela mnaweza kukosa jembe na beshe na mpanga mpaka wanaombaka jirani. Ule anaweza vita hataweza, iko mzaifu. Sasa wanamrudilia na wewe na mimi na wewe tuko wazaifu, na mzaifu twende, mzaifu aseme, mwenye nguvu mimi. Tena mzaifu aseme. Ninaona mtu haiko nasema. Charlie uko na nyamaza hivi. Somo ya leo iko nataka ongea tu namna ya kusema. Ndio tuko natafuta kinywa yako, kama hautaizoesha kusema takufaka gisi huko. Na mwenu hamtaokokaka mtu. Kizazi chenu kitasauliwaka. Kuko vyenye vizazi vinaishaka tu chinaisha. Ukisoma Isaya 48 nasema kama mngelisikia tangu zamani niacha kusema na sisemake kwa siri. Ninayowafundisha ili mpate faida. Laiti mngelinisikia, mungeliona na watoto wenu na watoto wa watoto wenu, na niko na wazidisha na wako naingia kwenda kutawala, lakini watoto kwenda ishia mubangi na mandoa kuvunjika na kwanza omba omba tu hivi saidia masikini pale hauyui kufanya. Badilisha vitu. Kama ni biashara, toka mbiashara yenyewe kwa hamia yulo. Usikuwe sawa sokolo yangu anatoka Furu, iko na sukuma sokolo yangu kwa Furu, anatoka Furu kwa sokolo mdogo. Babu mdogo kwa pale. Anasukuma kakinga anaenda rangura. Kwanza analamkaka Kalemire na kakinga anaenda Furu. Furu anasukuma kakinga anaenda rangura, anakarudisha tena anarudisha kakinga. Amefanya miaka 50. Na yuko anafanya tu hivi Kalemire Furu, Furu vile vile Furu. Magharibi kwake. Hadi kwake vile. Naomba vitu vinafaa nini? Sababu umetukuzwa. Sasa kama haujikula watu wanajifunza tu kuongea. Sasa unaomba unaongea jinsi Bwana Mungu anasema uongee. Kama hautaongea vile, mara moja unatoka mwi kanisa unaenda. Sababu utabakiaka kwenye huko tu. Magonjwa itakuwa iko na kuonea tu. Roho ya mauti itakufuata tu. Utabomolewa tu. Lakini ukibadilisha unaanza sema, na mimi niseme tu sawa Bwana. Bwana anasema mdhaifu afanye nini? Aseme nini? Mwenye nguvu, mwenye nguvu.
Tuende mwenye nguvu, mwenye nguvu mimi. Ile ndio silaha wanapatia watu gani? Wewe mwenyewe unashindwaka kufranga, wewe mwenyewe unakosaka, unashindwaka kujitosha kuna probleme pako natembea jamaa mzima. Mwanamke alizaa balimkatia 12.5 naye inakosa, inaomba utembee mfamie kusudi uende kukola ya mubibi. Wadada mnapenda kuolewa na mwanaume mdhaifu ule, maanake unakataa. Maanake mdhaifu aseme niko na franga, aje kusema ninaweza, ninaweza kufanya maneno yote katika Kristo anayenitia nguvu. Na mdhaifu aseme mwenye nguvu mimi, mwenye nguvu mimi. Na vikenge viguru mu masomo vianze kusema mwenye akili mimi. Maanake unaenda ambia mamako hapo, kama uko pembeni na mama yako mwambie mwaka huu ni 90%. Kisha mama yako acheke anasema kweli kweli Kahendo, nasema 85 ya diplome. Tena ndafanya math physique. Amen. Sababu niko naona kukua pilote, niko naona kukua na kontrole majeshi, niko naona kuenda mbali, na nimesikia ndani yangu kila kitu nitakuwa nasema mpaka na rais atafuata maneno yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mudhaifu aseme twende pamoja, mwenye nguvu mimi. Manake na wewe deputy unaweza sema ulishapita, lakini siaona kinywa wako nasema siaona kinywa wako nasema, siasikia sauti yako. Vadepute biko humu, masauti masauti. Romains chapitre 13 verset 1er inasema toute autorité vient de Dieu. Sasa ule Dieu wako, ule Mungu anasema mwenye hajulikane, aseme mimi najulikana. Asiye na nguvu aseme mimi niko na nguvu. Ukakuwa chichiru, ukakuwa chichiru, unasema bado ikisema nilishapita, bado nimepita tu. So ndio unasema tuko sema mbona nilishapona, maana tu ugonjwa umeisha. Mbona je ingali nakatala miguu? Sema wanakuambia wewe kazi yako kufanya nini? Vya kuponyesha, wewe ndio unaponyesha. Sema nimemsamehe. Unasema mimi ninajua kusamehe. Sasa ukienda tangaza kwenu, mtoto wangu uko hapa, bonde yangu uko hapa. Ndoa yangu ilikuwa inashaka palangana. Sasa wakati anaingia muagano hapa, wanafurahia Yesu, ali tunatengeneza maneno ya nyumba. Tunasema hivi, papa hapo nenda sema utafika kuliko mama yako yote. Mama, niko nakia kuambia gisi kesho siku ya sita mwanamke anarudia mnyumba. Atuviko makali ile. Tunasema hapana, haiko hata viko nguvu na karteli shaka sababu kwa mbaya haiko problem. Lakini leo unajitayarisha, unaenda mwambia magharibi kesho omukali akasuba nyumba. Na kweli ile kesho yake akaenda kwenye ile magharibi, akaenda kwenye mama yake. Akasema mama, kesho mwanamke anarudia kwa nyumba. Mara mwana mama anasema naye kwenda Mungu wanyetia. Kwenye ilikuwa makali, unaona kusema inatengeneza anga. Anga inatengenezwa, inatengenezwa, inatengenezwa. Anga yako imetengenezwa, imetengenezwa. Sema amen. Lakini nategemea wewe kuongea. Mdhaifu aseme mwenye nguvu mimi. Ataka huko na luma. Ukifanya hivi kiuno unamwambia aiye. Sasa unasema mwenye nguvu mimi, mwenye afya mimi.
Wewe mwenyewe walifukuza mnyumba jana, anasema mama ule mnyumba ya miezi 6 ni minene, miezi 6 ni mingi, toka mnyumba haulipake wewe. Sasa hapo naongea tajiri mi, muheshimiwa mi, mpaka utaona mwenye alikuwa anasema atakufukuza, atakwambia mama, ukue mnyumba, nilikuwa nasema venye sijui. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Sasa hapa ndio kwenye vitu yetu yote, hapa ndio kwenye vinaharibikiaka. Wakati unashindwa kusimama kisa wanakuambia basi. Angalia mfano mwingine mmoja ndio huu. Mwanamke mwenye kutoka damu miaka 10 na ngapi? Naye alikuwa anajisema hapo. Aliposikia habari za nani? Za Yesu. Anasema nikigusa nguo yake tu nitapona. Aliposikia mkutano, aliposikia msafara wa Yesu, watu kwa natembea aseme ni Yesu, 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 akasema okay, pale nimepona. Na kweli sorry, akashingiza, kaingia, hakuogopa kisa stahili. Unajua mtu mwenyewe iko natoka damu hastahili. Na kugusa kuvala watu wote wenyewe aligusaka kwa wote aliwachafuaka sababu ya sheria. Sasa yeye akasema mimi sione tena sheria, niko naona nani? Yesu. Unaweza weza kuona Yesu mwenye aliingia mumwanya wako, munafasi yako, muplasa yako, asiyejua dhambi, Mungu amemuua kwa sababu ya dhambi zangu na zako. Amemuua kwa sababu ya mauti yangu, kwa sababu ya kukataliwa, kwa sababu ya magonjwa, kwa sababu ya kulala njaa. Tulisikia ushuhuda siku ya tano, sababu tunazoea kusema na wenyewe walilala njaa watakoma. Chambo cha muyomba wangu aligeuzaka Biblia mubaya, Kiswahili haijui, bia kaigeuzia kwa yeye. Na wenye njaa watakoma. Njoo akasema ongle, niko nafundisha mdogo wangu ongle, kama hauna la utakoma. Sasa kwa gisi kukoma ndio kuisha. Mimi lakini tunageuza na sisi tunageuza sawa na yeye, na wewe utakoma. Tena utalala njaa leo mpaka siku utakuwa na akili. Akili nje ya wapi? Unainua macho yako unaona, lakini na Yesu akifanya nini kweli? Acha, hapana, haiwezekani. Yesu ulikia kafanya nini kama magonjwa itakatalia mwili? Kwa nini watu hawatanitafuta? Kwa nini kudharauliwa? Na Yesu atakwambia nimedharauliwa mplase yako, nimeenda buchi bwana kwa nafasi yako, nimepigwa mpaka kufa ili usikufe tena, usiingie kaburi, nimenyang'anywa kila kitu ili wewe ukuwe tajiri. Yesu alifanya exchange. Tunabadilishana madokima. Kamata madokima yangu, kamata franga yangu njoi, na wewe nipatie madokima. Sijui vile vinaendaka. Bwana Yesu asifiwe. Hivi Yesu akakamata maovu yangu, akakamata na dhambi yangu, akakamata na makosa yangu. Na vule kwa wengine ni wale vule anakuwa humu niko na lumaluma vikichwa, haiko na vikucha na haiko kama mtu anasema nini. Na mwingine anafanya hivi tu. Maana alikuwa hana kijiko na kia tafuta humu. Na mwingine kuna angalia mafoto mu telefoni zile za Facebook hawata kuoaka. Zile ni mafoto haiko watu, na wengine walikuwa wananichekesha, na wengine mu Facebook ni majini. Jini ni mademo. Sasa unafikiria kama ni watu, haiko vile. Sasa unataka kufanana nani mu Facebook yako? Sasa angalia, mimi nataka tu kuangalia Yesu. Chambo cha mwingine, nataka kufanana nawe e Yesu, nataka kufanana nawe, unitumie upendavyo, nataka kufanana nawe. Sasa Yesu akanilipia, akasema wewe umekuwa mie na mie nimekuwa wewe.
Pale inaomba upasikie bien. Famille hawana problème na wewe. Usikuwa sawa Rachel mwenye aliolewaka lakini akaiba sanamu ya baba yake. Baba yake akamtafuta. Tahino, rudi Musa, Yakobo umekimbia na watoto haunelake. Sema hapana, nishakawaoa. Ulinilimiaka plus de 10 fois, ulinipunja, ulinikuliaka salaire yangu plus de 10 fois. Na kuoa hapa mabibi niliwatumikia miaka 14. Na uko unanidanganya wewe. Na Mungu ndio aliongea na mie niondoke. Kisha anasema kwa nini sasa mumeiba na Mungu wangu? Anasema angalia mvitu wangu njoo, akafungula vitu vyote. Akaangalia na vitu vya Lea. Alipofika kwa Rachel, kumbe ndio mubandi mwenye aliiba Mungu akatenga baba yake, anasema niko kuma siku za damu. Mara moja hapana. Kalisha ikala mpaka loropo lwake lunafunika udongo yote mviringo hivi. Kumbe kanaikalia kasanamu huku. Mwachie mwenyewe anauliza Mungu wake, mwachie hiyo. Unataka beba vitu vya namna gani? Huko mtakatifu, usiguse vitu vichafu. Usiende ingiza franga za mizimu muzako. Baliulizaka Musa, uko na nini? Atika fimbo tu nilikimbiaka na kufunga sakosha sikuwezaka. Niko tu na nini? Fimbo ya kufukuza mangombe na ya kutosa cheme munjia. Kila Mwisraeli anatembea na ile. Amen. Sasa angalia, wanamwambia itupe chini. Fimbo haikukuwa maajabu. Tena kamata, tena geuka. Basi kwa ajabu. Manake Mungu anaanzaka na mtu gisi iko. Uko na 1000 francs ile natosha ni fimbo ya Musa. Sema amen. Uko na $2000 inatosha. Usiuzishe na parcelle tena, usiuzishe parcelle. Sababu anasema anafanya nini? Anakutukuza. Sikia sasa. Huyu Mungu anaanza na kila mtu hapa. Jinsi huko laiti ungelijifahamu, nasema iko kweli tu ndio kile kweli, na mie mufamie habanionake atoko kaheto wa mwenyu kwa masika wa mwenyu habaone kama kitu. Unaweza watu wengine wao walikomalaka mababa, anapenda tu babake kwa anamwangalia na mamake kwa anamwangalia, vile ndio vitoto vya ovyo ovyo. Oliaje ndio viangalie wazazi, vinataka tena wazazi mpaka na vingine viko hapa wanataka baba akufe wauzishe parcela yake. Watie mkono juu, wewe wanataka baba akufe kusudi watawala. Nyie mko nataka tawala mu mauti, keba mtanja kufa mbele ya wale watu. Sababu kinyo natakia mwingine uko na kikumbukia mwingine, kumbe pastari akufa basi. Akikufa na mimi nitapata mwaye kwa nahubiri pale. Mara moja wewe utafanya nini? Wewe ndio utaanza kufa. Sababu kenye unapenda ukikitakia mwingine kumbe kinakukuwa na wewe. Sema kwa jina la Yesu, mimi sitatawaliwa na mtu na sitaangalia mtu, nitaangalia Yesu. Sema amen. Roho yangu iliogopa kusema kitu kingine kingelikukamata kabisa. Maana usifanye mchezo kwenye Mungu yuko. Iko nataka fanya na wewe vitu vya bia hivi, usijipeleke peleke. Ikala sawa sawa, wewe enda vizuri. Acha Mungu abato warudie naye. Na kweli Mwanzo 35 Yakobo akasema kila mtu ajitakase, sababu Mungu haiko naongea tena. Alimtosha na mabiju, shenete zote vile vigurumete vyenye vitoke na kumidole ya migulu na kumigulu huku mashenete zitoke, maoro ya kweli kweli, wakapitia chini ya mwalo. Amen. Na ule na akatosha kale kasanamu na alibeba kwe, vyote vikateketezwa pale. Ndipo akaondoka na Mungu akafanya nini? Akaanza ongea. Wewe mwenyewe unaongea mapenzi ya Mungu, kinyi kinacha mapenzi ya Mungu sikufikie.
Hautaki kufuata gisi Yesu kwa nasema. Hautaki. Toka kwa vingine vyote. Na kama unafikaga kwenye mara 10 kusiku moja, ukwe mnaingia haufiki hata kwenyu. Na babako kimutaya na mama yako na bamuyombo kebataya, noko nawaonyesha damu ya Yesu, lakini hautaki biashara yao, hautaki heshima zao, wewe unataka Yesu. Sababu umetimia, haukose kitu, haupungukiwe kitu. Yesu unasimama pale, tunatia hivi hivi tu, unatimia, unatimia, uko sawa sawa, unafaa. Sema amen. Kipofu naye alikuwa anasikia, kipofu alikuwa anasikia. Msunagoge wanamuongoza, anaingia msunagoge. Anasikia wanasoma Isaya 61, 62, anasikia alikuwa anasoma Isaya 35, anasikia kuna soma Isaya 29. Anasikia Masia atakapokuja ataponyesha viwete, bubu na viziwi watafunguliwa, vipofu watapata kuona, wafu watafufuliwa. Huu ni mwaka wa Bwana wa kutangaza neema ya Bwana, mwaka wa kukubaliwa. Haiko tena mwaka wa kufukuziwa mwe. Ukafukuziwa naona unatupwa kwa mute. Sema amen. Nilikuwa naongea na mtu mwingine alikuwa anataka fukuza kamba yetu ya nani? Kamba yetu ya antena ya radio. Ndio alikuwa anasema basi pastor isinga yulo hoa. Nikasema sababu gani watamite? Anasema wakiaka watakata miti. Wao sisi wenyewe tutakata ile miti lakini singa ibakie pale. Anashindwa kusema. Mimi anapenda singa itoke. Ndio nikaongea sasa. Tunatawala mtu huyu mpaka siku tutajenga antena yenyewe haitegemei masinga kwa jina la Yesu. Basi. Nilishaka tawala mtu mwingine akileta kitu mkanisa anda kutangaza. Ndio niliongea hivi. Ninafunga ule asikumbukake kuleta hata kitu. Nikaongeza na cha pili, na kudeni asilipake kwa kudeni ya kanisa, asilipake kwa jina la Yesu. Basi vyake vyote vishakasimama. Unajua sie ndio tunasemaka kitu itakuwa. Tuko naongea na watu nasema hapa hii kaza roho hakuna kukufa mtu. Ile wakati mama Zenite iko mkaza roho, iko ku generator, iko ku oxygen. Ba masere muniingize hapana bibi. Tuko na kazi ya mingi. Ndafanya dakika mbili. Sasa leo ngeramu. Na umetoka baba mwana amekufa. Ule baba alitoka maboya akakia kufia wana mahika. Wakaniingiza mo. Amen. Mama Zenita hayuka miko wapi? Motere njiko na mpatia pumuzi. Nikatangaza nisema hakuna mauti. Nikasikia mama yuko anasemea kule kwenye wagonjwa, kwenye na baba anasema amen. Nasema leo hakuna mtu atakufa hapa. Wote mnatoka sababu Yesu amekufa ili msikufe. Nasema na Masere, asante Masere kunipatia muda hii. Unisamehe nimekula muda yako. Sema hapana, haiko problem. Hakuna mtu kukufa. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ni kesho kufanya nini? Sasa angalia hii kipofu. Na akakuwa kwenye barabara kwa nangoya kusaidiwa, akasikia gisi ni watu wengi. Njoo akaanza lalamika. Ni nini hii? Nini? Bahati wakamwambia ni Yesu wa Nazareti. Hata oh, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Watu wanachekanyaka na hivi na hivi wenyewe hawaonake kufunga funga njia. Acha kusumbua watu wewe kipofu wewe. Nani anakutuma kwa barabara wakikuuia huko utasema nini? Kikazidi kupasha kuinua sauti. Mewe kusema tu ambo wewe washasema amkwishi wewe unakuyaka kutafuta msaada ukiaga kwa Yesu. Mara moja katala kia somo. Babakia nacho wenyewe hawana nini. Kukusingizia tu kidogo hivi mara moja tolomana. Lakini kipofu anasema mwana wa Daudi unirehemu. Akazidi Sauti ni ndogo, sauti ni ndogo. Yo. Haiko saburi, haiko saburi. Haiko saburi. Hii ni maneno iliyotimilika. Naona na kamseka kenye kanataka kuolewa, na ndio naongea. Uliosema, asante Yesu. Ndoa yangu imetangazwa. Na hata kuwa mwanaume ovyo ovyo. Takuwa mwanaume mwenye atagharamia mimi na familia yangu. Kwa jina la Yesu. Ule mwanaume tutafanya naye makubwa. Ukishatangaza vile hawatakuletea kalume ka ovyo ovyo. Mulume atakuwa kabisa kwa nenda vizuri kabisa. Tena atakulilia. Tena wewe ndio utakuwa nasema cha mwisho mwagano. Piga Yesu makofi mazuri. Haleluya. Hautababaika sawa watu wengine. Mungu tuma bakilia msoko yangu, tuma bakilia. Eri Mungu utaitika nitoke kubure. Mungu utaitika. Sasa kabisa tuambia tuko mwagano Mungu. Ila haiko priere, ile ni mendicité. Uko mtoto wa nyumbani lakini unakuwa unashikunja kunja kwa mlango hivi. Na mimi mama nitakula. Ndio vile uko upate haya. Ulishaka ingira, wanafungua mlango, mwanangu fanya nini? Ingia. Beba vitu vipendeza. Mtu habebaki vyenyewe na mchukizaka. Ni vitu vifanyavyo nini? Vipendezavyo. Tunajifunza Kiswahili na sie. Waisraeli walishabaambia mababebe vitu vipendeza, baba wanakimbia. Tena Mungu alishaangusha Waninawi wote chini. Sasa Waisraeli biko nakimbia na Mungu alishazuiza maadui. Sasa Mungu anaacha kwanza hapa, anaenda kuna kimbia kwa mbali. Nyana ni musobole ebintu bine. Sasa hiyo murudie. Sasa wanaanza simama, wanasikiliza tena wanakimbia. Anasema lakini mko namna gani? Tulisomaka Munahumu, Nahumu. Sasa Mungu inaomba afungule masikio ya Waisraeli kusudi wasiende mikono bure, wateke nyara, wabebe vitu vipendezavyo. Cha kwanza, wokovu ya nyumba yako. Cha pili, afya ya nyumba yako. Cha tatu, hautakosaka kitu. Franga ziko. Heshima. Mtu akifungula tu midomo kontra wewe anapigiwa ile siku hata uzisha. Tulishaka kuwa vile kama mama kujikunja kunja hivi kuna tembea kama kuna barabara unaanza tembea hivi kabisa, shingo iko yulu kabisa. Na watu wanasema mwenye Serge kwa mtu. Unaenda kama unashindana, unaenda kama uko na rezo, uko unatembea kabisa kama dunia iko yako, unasema ndio ni yangu. Na mseka asikuwe na jikunja kunja hivi. Baseka mko hapa mnasikia. Vagarso tuchangamuke, walimu ya vijiji. Wakati tunafundisha kijiji, hapana kusema hapo mkaibula yetu na hivi. Bwana bya bwana pastor bwa muyira na yoyo. Hapana, hatupendi mizizi ya vile. Unasema Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaonekana asubuhi kwa kijiji hiki kwa maombi ya asubuhi. Ni ishara ya Mungu. Sababu usiku watu wengine wamekufa. Sie kuonekana hapa ni preve ya kwamba hatutakufa. Ni mchana ya baraka, ni mchana ya miujiza, ni mchana ya nuru katika jina la Yesu. Sema amen. Kama mko watu kwa mkijiji, inaomba sauti yenu ingie iende mwingine. Hapana, kwa kuna kucha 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 hivi. Je, uko unapata kitu kwa jina la Yesu? Sababu hapa ndio kwenye Mungu anagawiaka vitu. Manyumba hapa tu kwenye anagawiaka manyumba. Sasa wakati Mungu yuko anatupa enguke, yuko anatupa, yuko anatupa manyumba, pokea, ndoa pokea, afya pokea. Sasa unakuwa nakamata, mimi mwenye nguvu, mimi mwenye nguvu, mimi tajiri, mimi nimeokoka na nyumba yangu, hatutagombanaka tena. Kuko manyumba za hivi kuko makelele na kupata tu kambuzi kukuya. Mwingine anasema kachinjiwe, mwingine atatuse kachinji. Ile ndio inakuwa problem mpaka mwanaume anatumana hata sema na mwanamke.
Sababu mama alisema hakatachinjiwa na baba anasema kachinjiwa. Na mama sababu juu mwenye uko na nguvu tu hautakachinja mulume. Utajitokea tuko sawa, mimi najiendea kwanza. Utatoka hayo unaosha pola eh. Ulikuja na kambuzi mwenyewe. Mimi nikaleta. Kuna wache wa sherehe mbuzi hapo. Naona sema nitaleta ng'ombe. Kwa jina la Yesu sema amen. Hivi ili kuna furahia hapa sana. Sasa angalia tukaze ile exercice Wakorintho wa pili sura 4. Ile exercice tuikaze sababu tunataka sema sasa. Ibwa upatikane humu hautokeza ile hatutaki. Noko nasema. Gizi niko na utakuwa nasema sawa na mimi. Na mimi niko najifunza kusema sawa rabi. Mimi sijifunza mtu mwingine. Siwezi jifunza mapastore wa huko, niko najifunzia kurabi. Kama anakamata mikrofoni namna gani, anavalaka namna gani? Sawa vile. Bwana kwa najikunja kunja kunja hivi. Bwana Yesu asifiwe. Na bakujikunja kunja bakujifanya fanya sawa ba mshenzi mwe hivi bashenzi. Mshenzi tani kwa mtu mwenye alikataliwaka. Bakampeleka msoko kule Zanzibar. Anakosa mtu ampatie mbaba atakuve dola ya hapana. Ama dola ama basi mtu asibebee yeye hapana, atakuwa mondepase tu. Kisha unarata msoko ya Zanzibar. Mlisikia kile tafsiri? Sasa wewe hautakuwa kwa. Angalia hapa sasa. Hauko mshenzi, hauko mshenzi hapana. Hauko mshamba, hauko mtu wa tauni. Uko garçon de ville. Umezaliwa mjini. Sema amen. Na umesoma, umeelimishwa. Hata kama wewe A na B, lakini ushajua Yesu. Pale umesoma. Sababu kwa ulimwengu wa kiroho, na ulimwengu wa kiroho inatawala watu. Sinishaka kuwachekesha hapa siku nyingine, mtu mwingine kwa Kinshasa mreno na wakubwa akasema tumefika kwa problem ya nguvu. Tuseme ile ni kuiji, nikamwambia Biblia inasema hivi, sema hivi tu. President akifanya hivi na tunamaliza. Sasa anasimama mrenyo anasema na watu wanasema twende rekodi. No. Bwana Yesu asifiwe. Ndio vile vinakuwaka. Twende sasa. Deuxième épître de Paul aux Corinthiens, chapitre 4, verset 13. Tumepata? Okay, twende Wakorintho. Wakorintho wa pili sura 4 mstari wa 13 inasema hivi: lakini kwa sababu tuna roho ile ya imani sawasawa ilivyoandikwa, niliamini na kwa sababu hii nilisema. Sisi vile vile tunaamini na kwa sababu hii tunasema. Tena tuanze Wakorintho wa pili sura 4 mstari wa 13 inasema hivi: lakini kwa sababu tuna roho ile ya imani sawa sawa ilivyoandikwa, niliamini na kwa sababu hii nilisema. Sisi vile vile tunaamini na kwa sababu hii tunasema. Sisi vile vile twende. Sisi vile vile tunaamini na kwa sababu hii tunasema. Kuamini ni neno inagombana na kutokuamini, inagombana na kiburi, inagombana na woga, inagombana na mashaka. Ukisema ninaamini ni kusema haukukataa. Sisi vile vile twende. Sisi vile vile tunaamini kwa sababu hii tunasema. Kadada hauko naongea.
Twende sisi vile vile, twende sema, tuongea sisi vile vile tunaamini, kwa sababu hii tunasema. Manake neno kuongea hatuibania mwanga, tuko na sababu ya kuongea. Uko na raison, maraison ni za mingi. Jambo jambo, shalom. Kwa sababu gani? Ni mhubiri Yesu. Très simple. Anayesamehe dhambi yangu, anayeponyesha magonjwa yangu yote, anayeniondoa mkaburi, asiyenihukumu sawasawa na nistahili kuhukumiwa, anayenitenga na maovu, jinsi mashariki na magharibi natengana, anarudisha na ujana wangu. Yes, unaona masababu ziko. Pima kusimama kwanza, pima kusimama. So unasikia na wewe bien. Et comme nous avons le même esprit de foi qui est exprimé dans cette parole de l'Écriture, j'ai cru, c'est pourquoi je parlais. Nous aussi, nous croyons. Et c'est pour cela que nous parlons. Kwa sababu ya hilo tuko na sababu. Sasa usiseme ovyo ovyo, useme vitu vipendezavyo. Vitu vipendezavyo unavipata wapi? Useme vitu vile Kristo amefanya, au umesikia tunavisema katika mahubiri. Umesikia Biblia inasema dhambi zako zimesamehewa. So unaweza sema nimesamehewa, Yesu kwa damu yako nimesamehewa. Unasikia Yesu anasema kwa kupigwa kwake tumepona. Sasa nasema asante Yesu, nimepona kwa kupigwa kwako, haniko mgonjwa tena. Kama ulikuwa unaanguka kifafa kila siku, unasema hata siku moja sitaanguka kifafa tena. Unaongeza kwa jina la Yesu. Viko napita kwa Radio Rebo. Wewe ulikuwa unafuata Radio Reba. Saa moja moja, hapana saa yote, saa moja moja kuna bahatisha yeye. Tuwapigie makofi mazuri. Manake hii 7 minutes hii tunaongea. Hatutaki kuongea. Unakosa kama unasema nini? Sema bie visikilikane. Yesu, nilikuwa mlaaniwa. Siku zeni kama tano tafika sawa hapa. Mungu mie niko nani kufika hapa? Na mie leo nimeamini sitakufa. Sitakufa. Nitatangaza injili. Na niko masikini wa kubeba visombe vya kuchata na vimilienge vya watu. Mie kwenye nazaliwa wanatotaka mtuko ba masikini. Ambo papa wakalemile yeye ndio masikini. Ambo tena unaona ye bwana zala ba mingi. Sisi tunazaliwa ba 13 na mmoja alikufa wa kwanza. Maana kumbe tuko 14. Sasa wale wa 13 wote sasa dunia yetu nataka itufanye mubisiba vyabo. Na ukifika kwa mtu anaanza kuharangura. Hey, mtu chikai watawatendi na sitafika. Kwa mwili nikaamua hapa sitafika. Nikasema tu mroho. Na ningali mu 4e 5e primaire. Sitafika. Mpaka mzee alikuwa anasema, baadaye mwiriro mwana yo mtu mpaka nakatala kufika na hapa kwao. Mimi ndio nilikuwa nayua kenye kinacho. Sababu nilisikia hapo na nizaraulisha. Mimi wewe mwingine wanakudharau tu unataka tu wahore reria. Wanakudharaulisha mpaka unakuwa sawa mtu mwenyewe hakuzaliwa na watu. Bakwenyu walishakaisha. Bakwenyu walishakaisha. Na kuuliza bakwenyu walishakaisha. Huko kudunia peke yako. Mimi tati yangu aliongea akasema kama bakwetu walishakaisha, hii kinywa yangu ndio wakumie. Yeye tati Maria alikuwa anasema hivi ati hii kinywa yangu inatosha. Na kweli alikuwa anafanya vitu vya mingi. Na wewe unasema niko na kinywa. Na Absalom alisema hawezi iba mdomo rero. Balisha kunyang'anya mdomo yako. Sawa. Tunapaswa kuongea. Ngoja niende imba refrain moja hivi. Wa muziki naye kuye. Wewe changamuka bi. Niimbe couplet ya pili na ya tatu. Nianze ya pili.
Inatimia ndani yako na nina.